Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu, habari gani?
Nzuri sana baba.
Habari ya leo.
Mzuri sana.
Ndugu, unaitwa nani?
Naitwa Paul.
Unaitwa Col nani?
Paul Otieno.
Paul Otieno.
Yeah.
Intie.
Antie.
Injaka Nyomera.
Ajabu ondoka.
Bondo.
Eh.
Anja Nyeri.
Oh.
Mimi nimetoka Nyeri. Sasa umeniambia Paul.
Eh.
Paul, wewe ni dini gani pengine?
Mimi ni Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Eh.
Na si kwa ubaya, wewe ni Mkristo wa dini gani, dhehebu gani? Unajua Wakristo, najua wako na dhehebu mingi, kuna Catholic, kuna SDA, kuna Legio Maria, kuna ADC. Wewe ni wa kanisa gani?
Mimi ni Mkristo wa Baptist Church.
Wewe ni wa Baptist Church, kanisa ya kubatizwa kabisa.
Ndio. Ndio kabisa.
Na wewe umebatizwa kwa jina la Yesu.
Mimi nimebatizwa kabisa.
Na Yesu mnabatizwa aje?
Ha?
Mnabatizwa aje? Kubatizwa ni kufanywa aje?
Kubatizwa ni kuwekwa kwa maji alafu unafufuka na Yesu.
Alafu unafufuka na Yesu.
Ndio.
Sasa niko na mwalimu wangu hapa ambaye alibatizwa naye pia.
Ndio.
Hebu aje atuelezee alibatizwa namna gani. Ustadh Abubakar Koech.
Basi salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, amani ya Mungu iwe nawe.
Na wewe pia.
Barikiwe sana ndugu yangu. Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Abubakar. Saidia microphone kidogo. Mimi naitwa Abubakar na mimi ni Muislamu, Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Ibrahimu, Muislamu kama Musa, Muislamu kama manabii. Kwa maana sisi Waislamu misingi yetu imejengwa kwa manabii.
Ndio.
Tunaamini manabii. Wewe je, unaamini manabii wote au unaamini nabii mmoja ambaye kwamba ni Yesu?
Mimi namwamini Yesu kabisa.
Yesu peke yake.
Ndio.
Sasa sio kitabu inasema nini? Kwanza kabisa kitabu cha Biblia Nyakati wa Pili 20:20.
Nyakati wa Pili 20:20. Karibu sana.
Unaonekana?
Hebu chungulia kidogo. Nyakati wa Pili 20:20.
Nyakati, songea kidogo.
Inasema hivi mwalimu. Wakaamka asubuhi na mapema wakaenda nje katika jangwa la Tokeo. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, sikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu ndivyo mtakavyodhibitika, waaminini manabii wake ndivyo mtakavyofanikiwa.
Tunaambiwa tukimwamini Mungu ndivyo tutakavyodhibitika, si kweli?
Ni kweli.
Na tukiwaamini manabii wake ndivyo tutakavyofanikiwa, si kweli?
Ni kweli.
Sasa hiyo ni kitabu ya Biblia imesema hivyo ya kwamba tukuamini manabii, si nabii mmoja. Ukisikia nabii ni mmoja, manabii ni wengi.
Ndio.
Asante, ushaelewa?
Naelewa.
Sasa Yesu hakuja kutangua Taurati wala manabii. Ukisoma katika Mathayo 5:17, Yesu anasema msidhani ya kwamba nimekuja kuitangua Taurati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Haitaondoka yodi moja wala nukta moja ya Taurati hata yote yaweze kutimia. Kwa hivyo sisi Waislamu tunawaamini manabii. Qur'ani inasemaje? Qur'ani sura ya 2 aya 136, Mwenyezi Mungu anasema nini kuhusu manabii? Kwa hivyo wewe ukiwa utachagua nabii mmoja ukasema unampenda Yesu, ukamwacha Musa, unasema unampenda Yesu peke yake, basi Mungu atakukasirikia, kwa maana Mungu anataka upende manabii wote. Sikia Qur'ani, ushawahi kuona Qur'ani ndugu yangu?
Sijaiona.
Sasa Qur'an ndio hii, Qur'an takatifu. Qur'ani 2:136, alafu tuingie sasa katika ubatizo.
Qur'ani 2:136.
Ndio.
Inasema hivi mwalimu, Qur'ani 2:136, wenye kusikiliza na kuandika. 136 inasema hivi: semeni nyinyi Waislamu, waambiwe Mayahudi na Manasara,
Ukisikia Manasara ni lugha la Kiarabu ambayo kwamba inamaanisha Wakristo. Kwa hivyo tunaambiwa sisi Waislamu tuweze kuambia Wayahudi na vile vile tuweze kuambia Wakristo.
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Kwanza sisi Waislamu tumemwamini Mwenyezi Mungu mmoja, Nyasaye achiel kende.
na yale tuliyoteremshiwa
Na yale tuliyoteremshiwa ni bimaana hii Qur'ani.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili, Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu, na waliopewa Musa na Isa, yani Bwana Yesu, na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Ndio.
Hatutofautishi baina yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Wote hawa mitume sisi tunawaamini. Umesikia vile message ya Qur'an?
Nasikia.
Yaani tunafaa sisi wote tuamini manabii. Kwa hivyo wewe pia unafaa uamini Muhammad.
Okay, nasema si ati siamini manabii wengine, lakini namwamini Yesu zaidi kwa sababu yeye ndiye alisuluhishwa, alisulubishwa, ndio maana tupate kusamehewa kwa dhambi zetu sisi
O Yesu zaidi. Kombozi. Asante sana. Kwa hivyo unamaanisha kwamba wewe unamwamini Yesu sana, kwa maana Yesu kasulubiwa kwa ajili ya dhambi zako, si ni kweli?
kabisa.
Kwa hivyo Yesu aliposulubiwa kwa ajili ya dhambi zako, akachukua nini zako? Akachukua dhambi zako, si kweli?
Ndio.
Kwa hivyo wewe sasa hivi hauna nini?
Nafanya dhambi lakini nasamehewa kwa jina la Yesu.
Ndio nauliza hivi, unasamehewa bila kutubu ama kuna jina la Yesu peke yake?
Sinaenda kuomba.
Hebu sikia Marko 1:14. Mungu anasema
Marko 1:14 inasema hivi, Kitabu cha Marko 1 mstari wa 14.
inasemaje? Msomee aweze kusikia.
Lazima asikie mwalimu, ndio nafungua 1:14. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili.
Allah, Yesu anasema watu watubu na kuamini nini?
Injili.
Injili.
Unapotubu ni kumaanisha unatubu ile dhambi uliyofanya nini?
Ile fanya nisamehewe.
Yaani ile dhambi uliyofanya, kama kwa mfano ulitukana, uliiba, ulisengenya, uliua, basi ukiwa utatubu dhambi Mungu anakufanyaje?
Anakusamea.
Kumbe kinachohitajika wewe ni utubu dhambi, Mungu afanye nini?
Anakusamea.
Si kuamini damu wala msalaba wala kufa kwa Yesu msalabani, hapana. Kile ambacho kwamba unatakikana ni kutubu dhambi, kuungama dhambi. Yaani umeona umekosea, wewe unatubu dhambi, unasema kwamba Mungu nisamee, Mungu anakusamee. Si ni kweli?
Nakupata, nakupata.
Asante sana. Sasa wewe unasema Yesu alisulubiwa. Yesu alisulubiwa kwa ajili ya nini?
Kwa ajili ya dhambi zetu.
Kwa ajili ya dhambi zenu. Asante sana.
Ndio.
Wakati Yesu alikuwa duniani, wewe ulikuwa umezaliwa?
Sikuwa nimezaliwa.
Sasa dhambi gani ulifanya wewe wakati wa Yesu?
Sisi wanadamu huko nyuma Adamu na Hawa walifanya dhambi.
Hebu nikuulize.
Sasa sisi wote tunazaliwa kwa dhambi.
Hebu subiri kidogo. Kuna wimbo mmoja kanisani tulikuwa tunapenda kuimba hapo awali zamani, nasema na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe siku ya mwisho. Hii wimbo inakuwa ni kweli ama ni uongo?
Ni mimba ya ukweli.
Yaani kila mtu atachukua dhambi zake mwenyewe.
Mwenyewe.
Kama Adam alitenda dhambi, atachukua dhambi yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Kama wewe umetenda dhambi, utachukua dhambi yako mwenyewe.
Mwenyewe.
Kama Yesu alitenda dhambi, atachukua dhambi yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Hakuna mtu atabebea mwingine mzigo. Unaona eh? Hakuna mwingine atabebea. Ndio unaona katika 28:16 Torati inasemaje?
Kumbukumbu la Taurati 24:16.
24:16. Alafu niwasalimie ndugu zangu pale, naona ule bwana.
24:16.
Ndio.
Inasema hivi, mababa wasiuawe kwa ajili ya watoto wao, wala watoto wasiuawe kwa ajili ya baba zao.
Ndio. Asante.
Kila mtu na auawe kwa ajili ya dhambi yake mwenyewe.
Asante. Unasikia?
Nasikia baba.
Watoto wasiwawe kwa ajili ya baba zao. Yaani Yesu asiwawe kwa ajili ya Yusufu ama na Maria, ama Mariamu ama watu wa Yerusalemu ama watu wa Kenya. Hapana. Na wala watu wa Kenya ama mtu wa Kenya asiwawe kwa ajili ya Yesu. Kila mtu awawe kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe. Ushaona bana?
Nasikia.
Kwa hivyo kila mtu anafaa kuchukua dhambi zake mwenyewe. Je, huyu Yesu ambaye kwamba wewe unaamini ya kwamba ni mwokozi wako alikuwa dini gani?
Huyo Yesu mimi najua tu alikuwa mwana wa Mungu. Dini yake mimi sijui sana.
Okay, alikuwa mwana wa Mungu. Kwa hivyo Yesu akimwona Mungu anamuita nani?
Baba.
Okay, akimwona Maria
Namuita mama.
mama. Mama na baba wanaitanaje?
Bibi na bwana.
Bibi na bwana.
Ndio.
Kwa hivyo Maria kwa maana amezaa Yesu na Mungu pia amezaa Yesu. Kwa hivyo Maria atakapomwona Mungu atasema ule bwana ya nani?
Yesu hakuzaliwa kwa ajili ya kwa nguvu ya mwanaume na mwanamke, alizaliwa kiroho.
Very good. Sasa ndio mimi sasa hata Qur'an nasema Qur'an 19:19, hebu sikia hapa nasemaje? Qur'an.
Qur'ani 19:19 inasema hivi, kitabu cha Qur'ani.
Hebu sikia Qur'an.
Naanza kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Qur'ani 19:19 ndio hii hapa, inasema malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yoyote kwa njia halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Unasikia? Malaika alimtokea Mariamu akamwambia Mariamu, mimi ni mjumbe Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Kwa hivyo Mungu anasema kwamba amemtuma malaika ili kumpa Mariamu mwana mtakatifu. Sasa je, alipataje huyu mwana mtakatifu? Qur'ani 3:45
Qur'ani 3:45 inasema hivi, Qur'ani 3:45 3:45.
inasemaje? Ndio.
Kumbukeni waliposema malaika, e Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia na akhera, na miongoni mwa waliopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu.
Asante sana ndugu yangu, umesikia maneno hayo?
Nimesikia.
Yaani malaika, yani Mwenyezi Mungu anamwambia malaika, ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu amekupa habari njema za kumzaa mtoto bila mume, bali kwa kutamkwa neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu la kukwambia wewe zaa ukazaa pasina kuingiliwa. Yaani Yesu anazaliwa kwa neno la Mungu. Na hata Mungu aliumba mbingu kwa neno lake, akasema kuwa mbingu, mbingu ikawa. Iwe anga, anga ikawa. Kwa hiyo Yesu pia vile vile aliumbwa kwa neno la Mungu.
Ndio.
Sisi tukubaliana hapo, si kwa nguvu za mwanamume.
Kabisa. Ndio.
Lakini wewe ukiniambia kwamba baba ya Mungu, baba ya Yesu ni Mungu, utanishangaza kwa maana Mungu hazai.
Ndio nasema hata mimi si nimezaliwa na baba na mama, lakini Mungu ni baba wangu.
Baba yako kivipi?
Father.
Sasa ngoja kidogo. Sasa mimi ninavyojua Yesu
Si yeye ndiye aliniumba.
asante sana. Anayeumba anaitwa muumbaji ama anaitwa mzazi?
Muumbaji.
Very good. Kwa hivyo muumba wako, kwa hivyo Mungu ni nani wako?
Muumba wangu.
Sio nani wako?
Sio baba yangu.
Kwa maana yeye kazi yake ni kuumba.
Sasa huyu Yesu pia
Aliumbwa na Mungu.
aliumbwa.
Aliumbwa na Mungu kupitia njia ya kipekee. Njia ambayo kwamba Mungu mwenyewe alitumia neno kumpelekea Mariamu. Mariamu zaa, Mariamu akazaa pasina mwanaume kumgusa.
Sasa hiyo ndio tofauti yangu na Yesu.
Hiyo ndio tofauti ya Yesu na sisi.
Ndio.
Lakini kuna mtu katika Biblia ambaye kwamba ana tofauti kubwa hata kumshinda Yesu. Yeye hakuzaliwa na baba wala mama na wala hana mwanzo wa siku zake. Unamjua?
Ni Mungu.
Njoo Waibrania 7 utamjua leo.
Ni nani huyo?
Waibrania 7:1.
Waibrania 7:1.
Karibu karibu ndugu yangu, karibu sana. Karibu sikize maandiko. Nasikiza tu. Njoo karibu karibu hapo sikize. Karibu. Sogea tu hapa. Sogea tu hapa ndio kamera nayo isikuache nje. Waibrania 7:1.
Waibrania 7:1. Waibrania 7:1 ndio naingia hapo mwalimu wangu. Waibrania 7:1. Inasema hivi, Waibrania 7 mstari wake wa kwanza. Inasema kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote.
Kidogo.
Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake.
Huyo anaitwa Melkizedeki. Melkizedeki mfalme wa Salemu. Hana baba, hana mama, hana mwanzo wa siku zake. Sasa huyo na Yesu nani kiboko yao?
Hiyo Melkizedeki huyo.
Unaona sasa? Lakini hatujamuita mwana wa Mungu. Hatujamuita Mungu. Sawa eh?
Yeah.
Sasa Yesu alizaliwa pasina baba kwa miujiza, ambapo kwamba Mungu mwenyewe alipendelea Yesu aweze kuzaliwa kwa miujiza kama hiyo, ili wana wa Israeli wapate kusadiki, kwa maana wana wa Israeli walikuwa na vipaji vigumu, walikosa kumwamini Musa hata baada ya Musa kuwavukisha katika bahari Hindi, katika bahari ambayo kwamba ilikuwa wanafikiwa na Firauni na jeshi lake, wakawa wanafika katika ile bahari. Mungu akamwambia Musa, chukua fimbo. Musa akapiga ile fimbo, akapiga bahari, ikagawanyika barabara sehemu 12, kila Israeli akapitia, kila kabila ya Israeli ikapitia katika barabara yake. Huyu ndio Mungu mwenye uwezo ambaye kwamba alipiga bahari. Unaona? Na baada ya Wanaisraeli kuona miujiza na kufikishwa katika nchi ambayo kwamba hawajafika katika nchi ya ahadi, walirudi kuabudu kinyume na Mungu, wakatengeneza ng'ombe, wakaanza kuabudu yule ng'ombe kama Mungu. Unakumbuka?
Anakumbuka.
Sasa ni kwamba Mungu aliona kwamba hawezi kumleta nabii hivi hivi. Ikiwa Musa alifanya miujiza mbele ya Farao, alifanya chura, alifanya vumbi kawa chura, wadudu, akafanya maji kawa damu, na Waisraeli wanaona lakini baadaye warudi kupenduka Mungu.
Na macho.
Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa kwa Mungu akaona amlete Yesu na miujiza mikubwa. Yesu akaona miujiza mikubwa, kwanza akazaliwa pasina baba. Pili, Yesu alifanya miujiza mingine akafufua paka wafu. Qur'ani 3:49. Hebu soma hapa.
Qur'ani 3:49.
Hebu sasa sikiza ujumbe wa Qur'ani hiyo.
3:49 inasema hivi, Bismillahirrahmanirrahim. Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli kuambia, nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Endelea.
Inazidi kusema, nawaponesha vipofu na wenye mabalaga balanga, na ninawafufua baadhi ya waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Kumbe Yesu alikuwa anafufua watu waliokufa, si Lazaro peke yake. Yesu alifufua wengi waliokuwa wamekufa, lakini kutoa mamlaka kwa nani?
Mwenyezi Mungu.
Kutoa idhini kwa nani?
Wa Mungu.
Ndio maandiko yanasema ya kwamba Yesu alifanya hayo yote ili Waisraeli wapate kuamini, lakini bado walitaka kumuua.
Ndio.
Wataka kumuua, lakini Mungu akamwepusha. Mungu akamuinua Yesu mbinguni. Unaona? Wakamtafuta Yesu wamuua, hakumpata.
Wali ati?
Walimtafuta Yesu kumuua, lakini hawakumpata Yesu. Tayari Mungu ashamchukua Yesu, Yesu amepaa mbinguni.
Yesu si alisulubiwa.
Nani alimsulubisha?
Hmm?
Nani alimsulubisha?
Si wale watu wa Israeli wale
Hao watu walikuwa wazuri ama wabaya? Hao walikuwa wazuri ama walikuwa wabaya ama wazuri?
Wayahudi walikuwa wanampinga yeye.
Wanampinga yeye.
Eh.
Wakumbe walikuwa wanampinga Yesu ili wao wapate uzima wa nini?
Eh?
Wao wamesema kifo cha Yesu msalabani kinakupa uzima wa nini?
Wa milele.
Asante sana. Na wale waliomuua Yesu wanasema ni watu wabaya. Ni kweli?
Ni kweli.
Sasa hawa watu wabaya wanakupatia wewe uzima wa nini?
Ni mpango wa Mungu tu ilikuwa, lakini wao hawakuwa na roho mzuri. Walikuwa nasema Yesu anasema yeye ni Mesia, yeye sio Mesia.
Sasa hebu nikuulize, katika mpango wa Mungu anaweza kumshirikisha shetani katika mpango wake?
Eh. Mungu ndio
Yeah. Mungu anaweza kushindwa na kitu akasema shetani acha nisaidie hapa.
hawezi shindwa, lakini Mungu anaweza ruhusu shetani akuguze kidogo, aone kama wewe mwenyewe uko na imani ya kutosha.
Je, katika mpango wa kuokoa wanadamu shetani anahusika?
Ndio
Kwa hivyo shetani ni mzuri ni mbaya?
shetani ni mbaya,
Sasa atakuwaje shetani ni mbaya na katika mpango wa wewe kupata uzima wa milele yuko ndani?
sijasema.
Eh.
Ukiona hii story, unajua Job tu Job, Ayubu, unajua si vile shetani alimsumbua, lakini Mungu alimwambia msumbue tu, lakini usichukue roho yake, kwa sababu saa zingine sisi Wakristo tunaamini kwamba saa zingine unapitia shida, sio kwamba Mungu hajui, lakini Mungu anaweza wacha shetani akusumbue ndio aone imani yako, akupime imani yako.
Sasa hebu Ayubu, unajua Ayubu? Eh. Eh. Aha. Ah, akupima imani yako. Okay.
Ndio
Asante sana. Sasa kitu kimoja ningependa tuweze kuangalia. Je, mpango wa kufa Yesu ni mpango wa nani? Nisomee Yohana 1:45.
Yohana 1:45 kabisa.
Uko kwenye mtandao? Haya.
Yohana 1:45 Inasema hivi 1:45, Filipo akamwona Nathanaeli anakuja kwake.
Ndio. Nenda ka 11, 11 anza 43.
11:43, Yohana 11:43, 11:43 inasema hivi, 11:43 Inasema naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro njoo huku.
Ndio. Endelea.
Njoo huku. Na uso wake amefungwa leso.
Akatoka nje alikufa.
Akatoka nje yule aliyekufa.
Lazaro njoo huku.
Akatoka nje yule aliyekufa amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso.
Yesu. Endelea.
Na Yesu akamwambia, mfungueni mkamwache ende zake. Basi wengi katika Wayahudi waliokuja kwa Mariamu na kuyaona yale aliyoyafanya, wakamwambia, wakamwamini.
Endelea.
Lakini wengine wakaenda zao kwa Mafarisayo wakawaambia aliyoyafanya Yesu. Basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Tukimwacha hivi, basi watu wote watamwamini na Warumi watakuja watuondolee mahala petu na taifa letu.
Sasa hawa Wayahudi, Yesu siku moja ameenda katika matanga au katika mazishi ya rafiki yake aliitwa Lazaro. Basi akamwambia Lazaro njoo huku nje. Lazaro akatoka nje, kwanza amefungwa sanda, pili amefungwa leso, akamwambia mfungue chaende zake. Lakini kulikuwa na watu pale waliamini ili mambo hii ni miujiza kutoka kwa Mungu. Wengine wakaona vibaya, wakaenda kumshtaki Yesu kwa Wayahudi ama wale Mafarisayo. Sasa hebu kulikuwaje?
Mtu mmoja miongoni mwao, Kayafa, aliyekuwa kuhani mkuu mwaka ule, akasema, nyinyi hamjui neno lolote, wala hamfikirii kwamba yafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu, wala lisiangamie taifa zima.
Sasa kuna mtu mmoja aliyesema afadhali mtu mmoja afe kwa ajili ya watu wala isiangamie taifa nzima. Afadhali Yesu auawe, kwa maana Warumi watakuja watatupiga sisi Wayahudi na watatunyang'anya mashamba yetu. Ni afadhali kuliko taifa nzima liangamie, afadhali mtu mmoja auawe kwa ajili ya watu. Afadhali mtu mmoja auawe kwa ajili ya nani?
Ya watu.
Kumbe aliyetaka Yesu auawe kwa ajili ya watu nani? Anaitwa Kayafa. Anaitwa nani?
Kayafa, ndio
Kayafa. Alikuwa mtu mkubwa wakati ule. Akasema afadhali Yesu auawe kuliko liangamie taifa nzima. Kwa mfano Yesu alipokuwa anaenda kutangaza dawa ama Injili, watu walikuwa wanatoka katika mji, watu wote wanamfuata. Na Warumi walikuwa superpower, walikuwa na nguvu, wangeweza kuja kuwapiga Waisraeli na kunyang'anya mashamba yao. Kwa maana sasa hakuna jeshi, watu wanakwenda, hakuna askari wala hakuna nini, kwa maana kila mtu sasa wanamfuata nani?
Yesu
Yesu. Kwa hivyo huyu Kayafa alikuwa mtu mwenye hekima, akasema Yesu auawe kwa ajili ya nani?
ya watu wengi.
Ya watu. Sasa Yesu, utakufa wewe Yesu ama Yesu hutakufa? 7:33 Yohana.
7:33 Yohana 7:33, kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Inasemaje?
Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Asante.
Mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo ninyi hamwezi kuja.
Wala nami. Yesu anamwambia nina muda kidogo hapa Yerusalemu na nyinyi, muda kidogo tu, kisha nenda zangu kwa yeye alinipeleka. Yeye aliyemleta Yesu duniani ni nani?
Mwenyezi Mungu,
Kwa hivyo Yesu anasema anaenda kwa nani?
kwa Mungu wake
Watamtafuta ili wamuue, wala hawatafanyaje?
hawatampata,
Naye pali atakuwepo Yesu hawatafanyaje?
hawatamuona.
Hawatamuona.
Ndio,
Yesu anaweza sema uongo?
hawezi sema uongo,
Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba yeye wale ambao wanataka kumuua hawatafanya nini?
hawatampata.
Naye huko mbinguni atafanya nini? Atapaa mbinguni.
Ndio, nishaona sasa
Ushaona? Sasa unaona kumbe Yesu hatakufa. Yesu alikuwa mbinguni. Yesu alikuwa mtume mheshimiwa, alikuwa nabii ambaye kwamba Mungu aliweza kumuokoa. Kwa mfano nyinyi wa Kristo mnasema Yesu ni mwana wa Mungu, uongo ama kweli?
kweli.
Sasa je, Ibrahimu alipokuwa na mwanawe wa pekee akataka kumchinja, Mungu alifanyaje?
Mungu alimletea kondoo.
Kwa nini Mungu alimletea kondoo?
Mungu alishasoma akaona roho yake, kumbe alikuwa anataka kutoa kafara kweli. Ndio maana sasa Mungu akasema achana na huyo sasa, nikupatie kondoo sasa.
Mungu alimhurumia, si ni kweli?
Ndio.
Sasa je, wewe unaweza hurumia mtoto wa jirani alafu wako muue?
Hapana,
Sasa itakuwaje Mungu amuonee Ibrahimu huruma alafu mtoto wake akubali mtoto wake auawe?
haiwezekani hiyo,
Haiwezekani hiyo. Hata kama ni mimi, hata kama ni wewe, unaona mtoto wa jirani unamsaidia alafu mtoto wako umuue, itaingia akili?
haiwezekani hiyo
Ndio Yesu akasema katika Mathayo 13 12:28 38, andiko langu la mwisho, alafu tuzungumze na wengine pia hapa. Ndugu yangu, apate hii mafundisho ya bure, na sisi hatulipishi chochote katika mafundisho yetu. Tunataka tu wewe upate uzima wa milele. Unajua mara nyingi Biblia, kitabu cha Biblia ina itilafu zaidi ya 5,000.
kweli.
Nitakuonesha.
Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu akisema, Mwalimu, tunataka kuona ishara kwako. Akajibu akasema, kizazi kibaya cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona.
Asante sana. Huyu Mafarisayo walikuja wanataka kuona miujiza kwa Yesu. Unajua Yesu siku moja tena akatengeneza, alikuwa katika Injili na watu zaidi ya 5,000. Kafika wakati wa saa 7, njaa imekuwa kali, chakula hakuna, maduka hakuna pale karibu. Yesu akauliza kama kuna mtu na chochote. Basi wanafunzi wakasema hawana, lakini wamemwona mtu mmoja pale amejipanga yeye vizuri katika mkutano ule, amebeba samaki wawili na mikate mitano. Yesu akamwambia leta hiyo mkate. Yesu akabariki, ikatosha watu 5,000 na ikabaki vikapu 12 kulingana na makabila ya Israeli. Sasa Mafarisayo walitaka kuona miujiza mingine, wakaona pengine Yesu anaweza akatengeneza hata gari, akatengeneza miujiza mingine, lakini akamwambia kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, miujiza, wala hakitapewa miujiza ila miujiza gani shekhe?
Inasema miujiza ya Yona, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi, hivyo hivyo inasema hivyo ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Asante. Yesu anasema mfano wake ni kama wa Yona. Ndio wale mnaimba msema Yona Yona jitupe baharini. Meli yetu isipate sijui kuzama, wanasema kitu kama hiyo. Sasa hapa tunapata kuona ya kwamba anasema mfano wake ni kama wa Yona. Kama Yona alivyokuwa katika tumbo la nyangumi ama samaki kwa muda wa siku 3, hivyo ndivyo mwanadamu atakavyokuwa katika moyo wa nchi siku ngapi?
Siku tatu.
Sasa swali la kujiuliza, je, Yona alipokuwa katika tumbo la samaki siku 3 alikuwa hai ama alikuwa amekufa?
Si alikuwa hai, ndio
Asante. Na Yesu pia anasema hizo siku 3 ambapo kwamba watu watamtafuta wasimuone, atakuwa nini pia kama Yona?
atakuwa hai kama
Yaani bi maana ya kukufa.
Yesu. Pia alikuwa mojawapo wa manabii, na sio ati yeye ndiye anatuunganisha na Mwenyezi Mungu direct. Tunafaa kumwamini ndio, lakini tunafaa kuamini manabii wote ambao walikuwa wameteuliwa na Mwenyezi Mungu. Sasa tafahamu maneno haya na najua Mwenyezi Mungu atanifanyia mwelekezo mzuri.
Mwenyezi Mungu akuongoze insha Allah.
Ndiyo, sasa hata mimi nijiunge na nyinyi niombe tuombe pamoja
Wasemaje ujiunge na sisi leo?
eh? Leo hii shughuli iko kidogo, wacha tuone vile itakuwa.
Sawa sawa. Kwa hivyo wewe ukiwa tayari kujiunga na Uislamu, si unajua msikiti pale iko. Kuna hiyo msikiti ya juu ya hapa, Na kuna msikiti ingine huko chini kama mlivyotuambia.
Najua kabisa. Najua ile ya chini ile.
Hii hapa chini unaijua. So wewe ukiwa tayari tunakukaribisha kabisa.
Ndio. Kabisa.
Hata mwalimu ni Mjaluo, anajua Kijaluo vizuri, so anaweza kufundisha mengi sana.
Ndio. Sawa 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 sawa.
Mimi kwa majina naitwa Saidi, mwenzangu anaitwa Abubakar Koech.
Sawa sawa.
Sasa na kwa watazamaji tunaomba inshallah muweze kusubscribe kwa channel yetu, kulike na kushare video zetu ili inshallah tuweze hizi video ziweze kufaidi wengi kama tunavyoona. Sio ndugu yangu, umefaidika kabisa kabisa.
Nimefaidika kabisa. Nimejua ukweli.
Unaambiaje wasikilizaji huko?
Wakuwe Waislamu kwa sababu Uislamu ndio dini ya kweli ambayo inaongoza watu na inafundisha mafundisho mazuri kabisa ya kuabudu Mwenyezi Mungu.
Naam. Asante sana. Huyo ni Mkristo na hiyo ndio komenti yake kuhusiana na dawa mitaani katika mji wa Bondo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na wale wengine marafiki zetu ambao sio Waislamu, bado tunazidi kung'ang'ana na kufikisha ujumbe wa dini yetu ya Kiislamu. Ndugu, habari gani?
Naenda wapi bwana? Mimi niko job bwana.
Uko job bana?
Mimi niko job.
Sawa sawa, huyo ako job. Ndugu, habari gani? Ndugu, unaitwa nani?
Mimi
Unaitwa nani ndugu yangu?
ninaitwa Francis
Unaitwa Francis. Francis nani?
Ojwang.
Oh, Francis Ojwang, nchi ya Omera. Nchi.
Antie.
Ndugu yangu, leo tuko hapa hivi na leo tumeleta maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu ni vibaya?
Sio mbaya,
Sio mbaya. Na mtu akikataa maneno ya Mungu ni vizuri kweli?
sio mzuri,
Sasa wewe tunakukaribisha leo katika Uislamu, unasemaje? Leo tumekuja tukufundishe kuhusiana na dini ya Uislamu. Kuna mtu yeyote pengine ashawahi kukufundisha kuhusiana na Uislamu?
bado
Bado hujaifundishwa? Unaonaje ukitupatia dakika mbili hivi ama dakika moja tukufundishe?
hivyo haina shida,
Haina shida. Njoo hapa kidogo tu tusome kitabu hapa. Tusome kidogo tukufundishe, naye Mungu atakubariki. Naam. Sasa karibu ndugu yangu. Kwa hivyo kama nilivyokuelezea kwamba sisi leo tumekuja hapa ili tukufundishe kuhusiana na dini yetu nzuri, na sio dini yetu tu. Hii ni dini ya Mungu ambayo Mungu kaiteremsha, Mungu kafundisha katika kitabu cha Qur'ani ya kwamba watu wote wao Waislamu. Ushaona Qur'ani?
sijawahi.
Haujawahi ona Qur'ani? Tumia tu hiyo mic. Hujawahi ona Qur'ani? Leo nataka nikuoneshe Qur'ani, alafu nikaribishie mwalimu wangu pale mzuri sana aje akufundishe mawili matatu. Hii ndio Qur'ani. Sawa? Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu kama ulivyoiona, alafu inatafsiriwa kwa Kiswahili ama kwa Kijaluo. Oh, ziko mingi sana ambazo zimetafsiriwa kwa lugha tofauti tofauti. Hii ambayo niko nayo hapa kwa sasa imetafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili kama unavyoona. Hii ndio Kiarabu na hii ndio Kiswahili. Sawa? Sasa kuna kitu ambacho Mungu anatuambia katika kitabu cha Qur'ani. Maneno ya Mungu, si unafurahia?
No.
Sawa. Kwa hivyo hii ni bado Qur'ani. Leo nataka nikuelezea kwamba Qur'ani pia ni kitabu cha nani? Ni kitabu cha Mungu. Qur'ani ni kitabu ambacho kiliteremshiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiliteremshiwa nani? Muhammad.
Hizi si Muhammad.
Inateremshiwa Muhammad, sawa.
Muhammad.
Na Muhammad ametumwa kwa ajili ya watu wote. Muhammad ametumwa kwa ajili ya Mkikuyu, kwa ajili ya Mjaluo, kwa ajili ya Meru kama mimi. Ndio leo hii ukiangalia katika tauni hii msikiti ni ngapi?
Msikiti inakuwaga tu moja
Inakuwaga moja tu peke yake. Na hapo kwa msikiti wanaingia Wajaluo, wanaingia Wakikuyu, wanaingia Wasomali, kwa sababu dini ya Uislamu ni dini ya watu wote.
wote,
Ukienda kule kwetu Nyeri kuna dini ya Wakorino. Wakorino ile wanafunga kilemba keupe. Ile dini ni ya watu ya Wakikuyu peke yake. Hawezi ona Mjaluo pale, hawezi ona mzungu pale, Wakikuyu peke yake ndio wana join katika ile dini. Hiyo ni dini ambayo naijua ya kule. Kwa hivyo Qur'ani kuna kitu ambacho inatuambia hapa, ningependa na wewe uweze kusikia, pengine Mungu huenda akakuongoza ukawa ni mwenye kupata ukweli na ukweli ukakuweka huru, si ndio ndugu yangu? Qur'ani inasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba, sawa? Je, Mungu anaweza pamba kitu kibaya?
siwezi.
Mungu hawezi pamba kitu kibaya, kitu chake ni kizuri, ni kizuri. Ndio Mungu anasema Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ina maana Uislamu ni kitu kizuri.
Kizuri.
Asante sana. Kisha Mwenyezi Mungu anasema kuweni na nyinyi Waislamu, kuweni na nyinyi kina nani?
Waislamu.
Waislamu. Sasa sisi tayari, mimi na mwalimu wangu Abubakar tayari sisi tushakuwa Waislamu. Amebakia nani? Wewe ndio bado hujakuwa Muislamu. Wasemaje uwe Muislamu?
Sijapata mfundisho, ndio maana
Haujapata mafundisho vizuri. Sasa nataka nikuitie mwalimu akufundishe kuhusiana na Uislamu kwa dakika zake kadhaa, alafu tuweze kuendelea. Kwa hivyo Uislamu, mwalimu ampigiwa simu pale, Uislamu ndio dini ya manabii wote. Ibrahim, sio unamwamini?
Ibrahim
Angalia katika kitabu cha Qur'ani, Ibrahim tunaambiwa alikuwa ni Muislamu. Hii ni Qur'ani. Ukisoma katika Qur'ani 2, hii inaitwa Suratul Bakara 2.
Na kabla tujaenda mbele sana,
Very good.
kuna kenye nasikianga, sijui vizuri lakini nasikianga.
Hizo naam, unasikianga.
Mnaamini Yesu ama nyinyi hamwamini Yesu?
Sisi tunamwamini Yesu mia mia filmia. Ukiona Muislamu ambaye anakataa kumwamini Yesu, huyo tayari ametoka katika Uislamu. Sawa? Maana Uislamu ni dini ambayo inafaa uamini manabii wote, Ibrahimu, Yakobo, Musa, Yesu, Muhammad, wote lazima uamini. Hiyo ndio Uislamu. Uislamu umejengeka katika na sifa za imani na sifa za na nguzo za Uislamu. Hauwezi kuwa Muislamu kama hauamini manabii wote. Kwa hivyo Yesu kwanza tunamwamini 100%. Umenielewa ndugu yangu?
Nimekuelewa.
Kwa hivyo Yesu Sheikh Abubakar ndugu yangu ameniuliza hapa swali nzuri sana, ningependa ufafanulie kwa urefu. Ameuliza, je, nyinyi Waislamu mnamwamini Bwana Yesu? Yeye anasikiaga kwamba sisi Waislamu hatumwamini Bwana Yesu. Je, nyinyi Waislamu mnamwamini Yesu? Ustadh Abubakar Koech, wacha mwalimu akufundishe mawili matatu.
Na swali lingine, mimi ni Mjaluo original, mbona hukuwa na translator? Kwa sababu Kiswahili yangu ni kama tayari imeenda yote.
Kuna nivyo utajaribu kidogo kidogo utaelewa. Unajua hapa Kenya tunatumia lugha ya Kiswahili kama lugha ya taifa, na kwa Mjaluo pia unaweza kuongea Kijaluo nasikia kidogo, lakini kuongea ndio sijui, lakini nasikia, lakini maneno yako pia nakuelewa sana.
Tunasikia.
Kwa hivyo ndugu yangu, mimi naitwa Abubakar Koech, ni Muislamu, mwalimu wa Kiislamu, na kama alivyozungumza na ndugu yangu mdogo hapa Sheikh Saidi, ndio mambo hivyo ndivyo ilivyo, ya kwamba sisi Waislamu tunaamini manabii wote na tunamwamini Yesu kama nabii, lakini tunamwamini kama nabii aliyetumwa kwa watu fulani, alitumwa kwa Israeli. Hivyo ndivyo tunaamini. Ukisoma Qur'ani sura ya 3 aya 49, alafu tuangalie katika moja katika Biblia, Mwenyezi Mungu anasema bismillahirrahmanirrahim, na atamfanya Yesu ama atamfanya mtume kwa wana wa Israeli, waambie nimekujieni na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba nakuumbieni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza na kuwa ndege, mara na kuwa ndege kwa idhini yake Mwenyezi Mungu, na ninawaponyesha vipofu na wenye balanga na ninawafufua baadhi ya wafu waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yesu alikuwa Mungu alimpatia miujiza. Katika miujiza alimpatia kwanza, alifufua wafu waliokufa, aliponya watu wenye balanga, ukoma, aliponya ugonjwa mbalimbali, viwete walitembea, viziwi walisikia. Lakini sasa Yesu anasema mwenyewe baada ya Mungu kumpatia ufunuo, anasema yeye ni mtume kwa wana wa Israeli. Unaona? Hiyo ni Qur'ani imesema. Pengine uende ukaona pengine Qur'ani haikusema ukweli, lakini tutaingia katika kitabu cha Biblia tusikie Yesu anasema kama yeye ametumwa wapi. 15:24 Mathayo 15:24 Mathayo hapa 15 mstari wa 24 inasema hapa Yesu anasema, soma 15:24, inasema hivi 24 ama utaanza 21.
Hiyo ni Mathayo 15.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Atazama mwanamke Mkananayo mipaka ile akamtokezea akipaza sauti akisema, unirehemu mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Na wanafunzi wake wakamwendea wakimwomba wakisema, mwache aende zake, mwache huyu aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu akasema, mimi sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Yaani yule mama, Yesu alifananisha watu ambao kwamba ni mataifa kama mbwa na akafananisha Israeli kama kondoo, lakini Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo ujumbe huu wa Yesu ulikuwa ni ujumbe kwa wana wa Israeli peke yake. Unaona? Na ndiposa Yesu pia vile vile aliwatuma wanafunzi wake katika Mathayo 10. Utafungua Biblia yako kama pia iko kwa simu utapata andiko hilo. Katika Mathayo pia 10:5 Yesu anawatuma wanafunzi wake sasa, baada ya Yesu kujua muda wake unakamilika na saa yote ataweza kuondoka, akawa anatuma wanafunzi wake katika Mathayo 10:5 anawaambia hivi: nao thinashara Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema, 15 15 Mathayo.
Hiyo ni 10.
Umepata? Tunaenda pamoja. Umepata? Nao thinashara Yesu aliwatuma akiwaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Unaona? Anawaambia katika mataifa msiende, Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda msiende. Afadhali shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na ndio hata leo ukitizama na ukiangalia katika crusade ama katika mkutano wote wa kidini hautamuona Mwisraeli akihubiri.
Au utamwona pengine Xing Shang Tong kutoka China, utamwona sijui Pastor nani kutoka Europa, lakini Muisraeli hutaweza kusikia Muisraeli akisimama akisema Yesu ni Mwokozi na Bwana wa maisha. Na wanafunzi walipokuwa na wasiwasi kuhusu pengine Yesu atakuwa na muda wake utakuwa ni mrefu na injili pengine Waisraeli watakuwa wameshika injili, je, wanaruhusa kwenda kwa mataifa? Yesu akamwambia, lakini watakapofukuza katika Mathayo 10:23, lakini watakapofukuza katika mji huu, kimbilieni mji mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli hata ajapo mwana wa Adam. Unaona? Sasa huyu mwana wa Adam kweli amerudi,
Hajarudi.
lakini anasema mpaka atakaporudi ndio injili itoke kwa Israeli kwenda kwa mataifa. Unaona? Na Yesu alipotoa amri hii, mwenye kukaidi amri hii alikuwa anaitwa Sauli ama Paulo. Paulo ndiye ameleta injili kwa mataifa. Unaona? Na yeye alikuwa si Mwisraeli, alikuwa ni Mroma, alikuwa ni mtu kutoka Roma. Sasa Yesu yeye Paulo alikuja moja kwa moja akamwambia Waroma, nikimalizia kwa maana pia muda wetu nao umekwisha, anawaambia katika Wakorintho wa kwanza 14:6. Unaona? Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 6, 14 mstari wa 6.
Hiyo ni Corinthians wa kwanza.
Ngoja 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 ngoja. 4:16, hebu nitizame nione kama ndio hiyo. Andiko lenyewe linasema unaona? Yeye anasema sasa, Paulo anasema basi nawasihi mnifuate mimi, kwa sababu hii nimemtuma Timotheo kwenu, aliye mwanangu mpendwa. Aliye mwanangu mpendwa.
Nataka niandike, nitasoma baadaye.
Andika ile 15:24 Mathayo kwanza. 15 Mathayo
Mathayo 20
15:24, 15 15 verse 24, alafu Mathayo 15
15.
15 23, Korintho 14, wacha niangalie wa pili nadhani 4:16, hebu wa pili, naona wa kwanza tumekosa, twende kwa pili.
Alafu hiyo tuko kwa Corinthians.
Pili 4 16 kama sijakosea, 16 4 14 16. Andiko limenikosa. Paulo anasema, rudi wakati wote. Paulo anasema japokuwa mna baba wengi elfu katika Kristo, lakini mimi ndiye niliwazaa katika njia ya imani. Japokuwa mna madini au madhehebu mengi katika Kristo, lakini Paulo ndio mimi ndio Paulo ndio ule ambaye kwamba nimewazaa katika njia ya imani. Sasa kuna Matendo, andiko langu pengine la mwisho, Matendo 11:25. Sasa Ukristo mwenye kuanzisha nani na ulitoka wapi baada ya Yesu kupaa mbinguni? 25, soma 25 hapa.
Matendo ni
Acts of Apostles, Acts of Apostles 15 11:25 hapa. Matendo ya Mitume 25. Kisha akaondoka kaenda Tarso kumtafuta Sauli. Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia. Ikawa kwa muda mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. 11:25 Matendo. Kwa hivyo inshallah tukifunga funga nitaomba Sheikh Saidi azungumze na bwana mmoja na kumwaga kidogo ili niweze kupokea simu inshallah.
Kwa hivyo ndugu yangu, nadhani kufikia hapo mwalimu amekufundisha mengi sana, si ni kweli? Sasa kwa sababu ya wakati tunaenda sasa hii, wakati wa swala imefika, tunaenda kuswali. Sijui mafundisho yetu umeonaje ndugu yangu?
Ni mzuri.
Mzuri sana, si ni kweli? So tunakukaribisha wakati mwingine, pengine ukiwa na swali utakuja pale msikitini na utaweza kufundishwa zaidi. Sawa sawa, si unajua pale
Anytime mama mko na wakati.
yeah? Anytime ukija uulize mwalimu yuko wapi pale msikitini, wewe mwalimu atakuja na atakufundisha mawili matatu. Na pengine kama ungependa kujiunga na Uislamu unaweza jiunga sasa hivi pia.
Sawa sawa.
Nasemaje?
Sio lazima nikae nione mwamuzi penye nikikuja.
Sawa sawa, ni vizuri. Kila kitu ni polepole. Sawa, shukrani sana, tunashukuru kwa muda wako. Kwa hivyo chukua kidogo.
Thank you.
Asante sana, Mungu abariki kazi ya mikono yako kwa ile heshima ambayo umetupatia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, tunawakaribisha tena katika chaneli hii yetu ya Koech Abubakar Daawa Kenya, tukiwa katika mji wa Bondo. Kwa hivyo kwa sababu ya wakati Namalizia nikisema rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma aiza alislam wal muslimin wa adhilla shirka wal mushrikin. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba uweze kututakabalia saumu zetu. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba uweze kutusamehea madhambi yetu. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba kila aliyetusikiliza na kutupatia muda wake umbariki, umbarikie pamoja na kazi yake inshallah, na uongoze wote ambao wametusikiliza kupitia channel hii yetu ya Koech Abubakar Da'wa Kenya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.